Wewe babu.
Ah, uchelewagi mwanangu, nakuelewa sana.
Wewe si
Oya, kwema jamani.
Ah, kwema bwana, mambo vipi?
Shwari, vipi hali?
Ase fresh kwema.
fresh bro.
Fresh nyama.
Ase unyama mwingi.
Unyama mwingi.
Ah, kwa wenyeji wa maeneo haya.
Bila shaka.
Ndio.
Aise.
Eh.
Karibu bwana.
Bwana, kuna ndugu yangu mmoja hapa namtafuta.
Ndio.
Ah, ni muda mrefu hatujaonana bwana.
Ah, nani huyo?
Hii pisi si wa jamaa moja hivi hao.
Huyu bwana mke wa jamaa bwana huyu.
Aise.
Eh, huyu tunamfahamu kabisa huyu.
Acha bwana.
Huyu ni shemeji yetu kabisa huyu.
Tunamuelewa babu.
Huyu ni mke wa mshikaji fulani hapa karibu tu.
Sio mbali, ni karibu sana.
Eh.
Bwana, huyu ni mdogo wangu.
Ase.
Muda mrefu sana ameondoka nyumbani.
Sawa kabisa.
Kwa namtafuta.
Ah, hapo umefika.
Aha.
Toa shaka kabisa.
Usijali, umeshafika.
Ah, sawa, kwa sio mbali sana.
Sio mbali tu, kishashuka hivi kidogo tu pale na chini umeshafika.
Ah, sio mbali.
Aha.
Eh.
Basi fresh pamoja sana jamani.
Hamna mbaya bwana. Poa poa.
Haina noma basi buda.
Fresh uhakika.
Poa.
Haya haya.
Odi. Odi.
Karibu.
Ah, mdogo wangu.
Jamani kaka. Karibu sana kakangu.
Ah, vipi? Asante, kwema.
Kwema.
Ah, vipi? Ndio huko huko.
Safi tu. Nipo kwa kakangu.
Ah, asante sana.
Karibu sana kakangu. Karibu, karibu jamani.
Ah, nimekutafuta wewe.
Jamani, karibu.
Ah, asante sana.
Karibu sana.
Ah, nashukuru. Ah, asante.
Karibu. Salama kakangu.
Ah, wazima.
Hatujambo kabisa.
Ah, bana nimekutafuta sana.
Yaani mi nipo huku.
Ah, kwema.
Za nyumbani. Mama jambo.
Ajambo.
Jamani na siku nyingi.
Wanakusalimia sana.
Mimi mwenyewe nimewamisi kweli yani.
Ah, asante.
Tupo kakaangu. Mume wangu.
Naam, naam. Naam, naam.
Kuna mgeni huku.
Ah, ah. Tupo.
Ah, asante bwana.
Tupo karibu sana.
Ah, nashukuru bwana, kwema.
Kwema kabisa.
Ah, habari za hapa bwana.
Hapa ni salama.
Eh.
Karibu tupo.
Ah, nashukuru bwana.
Ndio, ndio.
Ah, mnaendeleaje huko?
Hapa tunaendelea vizuri.
Ndio bwana.
Mungu anatujali yani.
Ah, amina.
Ndio tuko hapa.
Ndio.
Karibu kutokea wapi?
Da bwana, nimetoka Singida.
Singida.
Eh, nimetoka Singida bwana.
Karibu sana. Ndio, ndio.
Ah, nimekuja huku kuwasalimia bwana.
Ah, vizuri bwana.
Eh,
Karibu sisi ndo tunaishi hapa.
nashukuru.
Singida kwa nani?
Ah, bwana, Singida kwa mzee mmoja anaitwa Mzee George.
Ah, sawa sawa.
Eh,
Karibu sana bwana.
ndio. Ah, asante.
Karibu sana.
Ah, habari za huku wewe?
Hapa ni salama.
Naendelea vizuri.
Naendelea vizuri, hamna tatizo.
Ndio. Sawa.
Niko nashukuru Mungu na mvua inanyesha mazao kama unavyoangalia.
Ah, nashukuru, naona mko vizuri kweli.
Tumshukuru Mungu sana.
Sawa.
Ya,
Ah,
Karibu kakaangu.
karibu sana.
asante.
Huyu ndo mume wangu. Mume wangu huyu ni kakaangu.
Sawa.
Ah, kaka yako? Wewe ni bwana wangu.
Ah, bwana Shehe.
Ah, karibu sana bwana Shehe.
Asante sana bwana.
Ah, la la la. Karibu sana bwana Shehe.
Ah, nashukuru.
Karibu sana.
Ah, sawa bwana.
Naona ama mnafanana fanana lakini ndio hivyo.
Kweli ni mdogo wangu kabisa huyu.
Karibu sana. Sawa sawa.
Sasa bwana, ni muda mrefu hayupo nyumbani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mzee akasema bwana, hebu naenda kamtafute.
Ndio.
Ah, nimetafuta sana, nimetafuta sana mpaka kuja kuwapata.
Ndio, ndio. Sawa.
Ah, nimetumia muda mwingi kuwatafuta.
Sawa sawa.
Ah, mmekaa kimya bwana.
Ah, tuko ndio tulikuwa na utaratibu.
Mmeamua eh,
Sasa nilipokuwa naongea ongea ndio nilikuwa na utaratibu.
sawa.
Nadhani tusingechelewa sana. Umetuwahi naye sio mbaya.
Ah, bwana nashukuru.
Karibu.
Ah, vipi wewe ulishaenda kwa wazazi wake?
Ndo nice wiki iliyopita tulienda. Ilibaki sasa tupange ratiba kuja nyumbani.
Hivi hivyo.
Ah, bwana huwa ni nzuri kwa mnapoamua kukaa kwa pamoja hivi kama mtu mke na mume, basi ni nzuri pia mkajua na wazazi wake.
Sawa sawa.
Ni nzuri sana hiyo. Bwana, kwa hiyo mimi mzee ameniagiza nije huku, nije nimtafute mdogo wangu huyu, bahati nzuri naye nimempata na mnaendelea na maisha.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu nimemuona yupo mzima anaendelea vizuri.
Ndio.
Haya mengine yote yataendelea bwana.
Sawa sawa.
Ndio.
Karibu sana bwana.
Ah, vipi lakini maisha?
Maisha ni mazuri.
Ndio.
Nashukuru Mungu. Hamna tatizo.
Sawa.
Hamna tatizo.
Ni jambo jema.
Amani kabisa.
Amani imetawala.
Amani imetawala.
Bwana mimi nafurahi kupata shemeji, mdogo wangu sasa hivi amenipa shemeji.
Bwana.
Ni jambo jema sana.
Jambo zuri sana.
Nashukuru kabisa. Asante.
Karibu sana bwana. Karibu sana, tuandalie na jembe, si wala ni watu wa kulima huko.
Bwana ndo kazi zetu.
Mabustani kule si ndio tunakesha huko.
Hamna shida.
Nilipumzika tu nimechoka choka.
Bwana huku Morogoro na Singida ni kama havitofautiani.
Morogoro.
Maana kilimo ni hichi hichi.
Hichi sawa.
Naona. Bwana vipi? Salama.
Salama.
Safi tu.
Ulipotea?
Safi.
Kasema Bwasha ameenda wapi? Mazingira umezoea?
Hapana, nilikuwa naangalia angalia mazingira.
Basi karibu kiti hapo.
Asante bwana.
Wewe sema Bwasha ameenda wapi sasa?
Nipo.
Tuko na dada mdogo wako hapa tunajadili jadili hapo.
Ndio bwana.
Maana umekuja.
Sawa.
Hatukuwa na taarifa.
Kweli.
Na sasa hivi tunapangilia sasa siku kija kuondoka inabidi tufuatane.
Sawa.
Na sisi na mimi nikafahamu kwenu. Ndio hilo kwa tulikuwa na gusagusa na mdogo wako hapo.
Aha.
Au sijui unasemaje?
Bwana mimi nashukuru. Na huo ndio ulikuwa ujio wangu mkubwa kabisa kwenu.
Sawa sawa.
Maana wazee ndivyo walivyoniagiza kwamba nije nimtafute huyu nijue anaishije. Maisha yake vipi huko pia, na kama amepata mwenzake pia nyumbani wapate taarifa.
Sawa sawa.
Na huo ndio ulikuwa ujio wangu mkubwa. Basi nashukuru kama na nyinyi ndio mmekuwa na wazo hilo. Ni jambo la kushukuru sana.
Ndio.
Ni nzuri hiyo kuwa inapendeza, hata wazazi wakisikia hivyo itakuwa nzuri.
Kwa vizuri basi, amani kabisa hapa, hamna tatizo.
Sawa.
Lakini kaka, nashukuru pia umekuja.
Ndio ndio. Sawa.
Nimefurahi. Lakini humu ndani mimi na mume wangu mambo hayajakaa sawa, yaani kuna migogoro mgogoro fulani, kuna vitu nikiongea na nini hanitambui mimi kama mke wake. Muda mwingine nakuja kuwaza au kwa sababu hajafahamika kwetu ndio maana ananinyanyasa. Yaani kwa ufupi hana care na mimi kabisa. Japokuwa jana jioni nilipofika akasema amani amani, hapakuwa na amani kabisa. Ndio hivyo kakaangu, hebu sijui tutaliwekaje hili swala, maana mimi sielewi mpaka sasa hivi.
Wase ndivyo anavyosema mdogo wangu.
Bwana shemeji, nadhani mbona hamna tatizo. Ingekuwa kuna tatizo bwana shemeji, singetukuta tuko na yeye.
Kweli.
Hata kama matatizo madogo madogo ya kifamilia na hali waga tunavumiliana, kisha kuwa na mwenzako utakiwa mvumiliane.
Basi mimi nashukuru.
Pengine naosababisha hatujafika kwenu au sijafika kwenu, huenda labda kuna sababu anashindwa kuniambia, lakini tatizo mimi naona hamna bwana. Hamna.
Sawa, kwa sababu yeye ndivyo anavyosema. Na labda mimi nipende tu kusema na mdogo wangu kwamba katika maisha haya kuna changamoto, na changamoto hizo kwenye maisha bana, unaweza ukakuta leo mnacho, kesho hamna. Kwa hiyo katika maisha haya ni kuvumiliana.
Sawa sawa.
Kwamba yeye ndo kwanza ameanza, kwa hiyo lazima anakuwa na hofu ya namna hiyo, lakini nimtoe hofu.
Sawa sawa.
Maisha ndivyo yalivyo, maisha ni kuvumiliana. Leo atatoka shemeji yangu kwenda kutafuta, atapata, atakosa.
Atapata, Akikosa.
Kwa hiyo yote ni maisha. Kwa hiyo itabidi mvumiliane, mkae vizuri kwa furaha na upendo pia uendelee kuwepo. Kikubwa ni uaminifu kati yenu, kwamba mkiaminiana, ukamuona kwamba yeye anachokifanya kiko sahihi, amepata, amekosa, pia tunashukuru.
Nashukuru.
Ni jambo la kushukuru kwamba usimkatishe tamaa anapofanya, amepata, amekosa, mtie nguvu, kesho atafanikisha.
Hata kidogo nimeleta nipokee bana. Siku nyingine apokei, kote yenyewe nakuta nimevua, nipokei.
Kweli.
Nanipa wasiwasi ndugu yangu.
Hiyo sio nzuri.
Naniumiza kichwa sana.
Hiyo sio nzuri. Kwa hiyo mdogo wangu, Ondoa shaka, haya ndo maisha yako hivyo, mvumilie, maana kesho na kesho nyingine maisha yatakaa sawa, utafurahi na wewe pia utakuwa unapata kile unachokitaka kutoka kwake, maana sasa hivi ndo kwanza naona mmeanza kufanya fanya mazingira. Kwanza niwape hongera,
Mahindi haya.
Hamlipi kodi, mashamba mnaye. Kwa hiyo
Jitahidi bwana, nimejenga hapa.
Ni kweli. Ah, hongera bwana, hongera sana.
Nimejenga nyumba hii hapa.
Kwa hiyo
Hata napoondoka yeye waga yuko ndani.
Ah, ni jambo jema.
Napambana kweli. Nampenda bwana.
Hongereni bwana.
Asante.
Kwa hiyo mdogo wangu, ondoa shaka kwa hilo, utakaa sawa, Mungu yupo, maisha yatakuwa vizuri na itakuwa nzuri kama kesho tukija tena au wazee wakija wakute kwamba umesimamisha mjengo mkubwa hapa, maisha yako vizuri kabisa.
Sawa.
Ondoeni shaka kwa hilo.
Nashukuru.
Sasa bwana shemeji, Bwana, itabidi ufanye mpango wa haraka ili tuende kwa wazazi.
Bwana shemeji. Kwa wazazi hilo lipo, yani lipo tayari, nitafanya mpango haraka.
Sawa.
Mungu atatusaidia, atatutia nguvu, tutafanya haraka.
Ah, ni jambo jema.
Ndio.
Yaani niende kabisa na mimi
Mazingira ndo hayo.
Kafanye kazi, maana sasa hivi mvua zinanyesha.
Utaweza kupiga jembe?
Ah, mimi si ndo mwenyewe.
Ah?
Kwenye kulima.
Na hata mdogo wako Hata mdogo wako kile ulikuwa kidogo alikuwa legelege, ila ameshakomaa sasa hivi.
Nalima sana.